Maisha yetu ndio haya ya tumekwisha kupanga hivi, chakula ndo kama hivi, tukisema ndo kujishikisha kwenye maisha ya kibiashara. Ya biashara yenyewe ni kutumia kwenye mgongoni kwa mtu, kama mwenyewe katoka kwenye eneo lake la biashara, ndio maana nakupatia mimi kufanya hiyo biashara. Kwenye haja, kwenye mambo ya haja, ndipo haja kama haja kubwa, nafikia jukumu la kumsaidia ndani kwenye hote la kwenye poti, kwenye kumuogesha, namuogesha humo ndani, nikimuogesha kimaliza nafuta maji yale, ndio namweka kwenye mazingira ya kukaa. Mradi Mwenyezi Mungu kanipa, siwezi nikabwaga kama utapobwaga wewe, mimi nitamlea mtako yote Mwenyezi Mungu kanilea. Na kwenye Mwenyezi Mungu kanipima imani, naweza nikamlea au nikamtupa. Sasa na mimi siwezi nikamtupa kwa nini? Mimi nimelelewa na mimi nilee.
Siku zote yule ambaye hatoguswa na kila ambacho anakiona kwa jirani yake ama kwa Muislamu mwenzake popote pale alipo duniani, basi imani yake inakuwa haijakamilika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Khidma TV popote pale ambapo unatazama. Leo hii tumepata wasaa wa kufika Mlandizi katika mkoa wa Pwani. Sehemu hii kuna ambacho kimetuleta na ambacho kuna namna moja ama nyingine kwetu sisi huwa tunaita location za kheri, lakini kwa leo hii haitokuwa location labda ya majengo ama ujenzi wa msikiti na alikadhalika. Hapana, leo hii tutakuletea sehemu ambayo kuna kheri lakini we hujapata kuiona bado. Hivyo tutakuonyesha kila ambacho kipo na kheri ambayo ipo kwa namna moja ama nyingine, huenda kawa ni sababu baada ya kuiona kwa namna moja ama nyingine kuhamasika na kuhakikisha kwamba kheri hii tunashiriki wote kwa pamoja kuweza kuhakikisha kwamba faraja inapatikana na kutoka kwenye kheri iwe kheri kwako wewe na kwa kila ambaye ataweza kufanikisha uwepo wa kheri hii. Niko na mama hapa ambaye atajitambulisha na kisha baadaye tutakuja kuangazia kwa huyu mama kuna kheri gani, kwa sababu sisi hatuiti ni changamoto, hapana, ni kheri ambayo mpaka kamera ya Khidma TV imefika hapa, bila shaka unapaswa kuiona ili sote kwa pamoja tuweze kuichangamkia kheri. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Waitwa nani mama?
Naitwa Kurusuma Omari Abdalla.
Kuruthumu Omari Abdallah.
Abdalla.
Mama, ongeza sauti kidogo ili watu wakusikie vizuri. Sisi mama, tumefika hapa. Kuna majirani zako ambao pengine atakuja kutoa ushuhuda baadaye, yeye kama yeye ambaye amesababisha sisi tufika hapa, kwa sababu Mungu waga anamleta mja wake katika mambo ya mema tu.
Ndio. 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 Sawa.
Mungu akikupenda sana siku zote atakutumia katika mambo mema sana, hususan ile ambalo tunaenda kuliangazia.
Amina. Amina. Amina.
Mama, hebu tuambie kwa utambulisho wako, una watoto wangapi na familia yako ikoje, na hapa ulipo tuko wapi? Kisha tuje kwa kaka yetu ambaye ndio tumemfuata hapo. Karibu sana.
Amina. Mimi na watoto wanne. Katika watoto wanne, watatu ndo wanne ndo changamoto.
Wanne.
Yaani watoto wanne. Wanne, huyo watatu ndo changamoto, wanne ndo watatu wazima, mmoja ndo changamoto. Changamoto yake ndo kaa hivi. Naona. Alafu ndo changamoto yangu sasa mimi kwenye changamoto ya ulezi. Naishi kwenye nyumba ya kupanga. Naishi kwenye nyumba ya kupanga. Nani pamoja na kutokana nachotaka kwa mtoto wa huyu. Changamoto yangu kama kuna uwezekano wa kunisaidia nipate kwenye mazingira kama kwenye kukaa. Naona changamoto ndio nilikuwa nayo kwenye kukaa hapo.
Asante mama.
Naona.
Mtazamaji ambaye unatufuatilia, ni kwamba hapa tulipo kwa mama yangu hapa Mlandizi, na sisi ambacho kimetuleta hapa ni kwa ajili ya kuonyesha hali ambayo yeye yuko naye pamoja na mwanaye ambaye kwa umri wake nikimtazama naweza nikamuita ni kakaangu pengine ama mdogo wangu, naweza nikamuita hivyo. Huyu ndo ambaye ametufanya tuweze kufika hapa. Kaka Omari, mdogo wangu Omari ndo ambaye ametufanya tuweze kufika hapa na kamera Khidma TV iweze kumuona.
Ni Omari
Hatuhitaji kufahamu mengi zaidi kuhusu familia na historia, lakini tutajikita zaidi juu ya kaka mdogo wangu hapo Omari. Ana miaka mingapi Omari?
ana miaka 21.
Na miaka 21. Amezaliwa akiwa katika hali ya ulemavu, unaweza tukaita hivyo.
Amezaliwa kuonekana ulemavu ana miezi 8.
Manake alizaliwa
Alizaliwa, amezaliwa vizuri, afika miezi 3 akaanza kubanwa na pneumonia na pumu ya kubanwa na pneumonia ndio kidogo kwenda kufika miezi 4 3 ndo akaanza 4 ikabadilika, naona hali imekuwa sio ile yenyewe.
mm, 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 mm,
Kila unapokwenda ukicha ufikia kuna hali inabadilika na kuwa sio nzuri. Kufikia miezi 8 sasa mtoto akaa kukaa chini akai, kusimama simame, yeye ni mtu wa kulala tu.
mm, so,
Ndio changamoto nilikuwa nayo, ndio nimehangaika sana mahospitali, hospitali kuu Muhimbili, ndio mpaka kufikia hapa nimeshindwa sasa kwenye changamoto kwa kwenda kwenye mazoezi ikawa ni mtihani, ni changamoto kipesa. Ndio nikosimama kwenye mazoezi kumpeleka tena.
mm.
Changamoto yangu ilikuwa hiyo.
Sawa sawa. Maisha yenu sasa hivi yapoje, wewe na Omari pamoja na yule ambaye upo naye hapa yapoje?
Maisha yetu ndio haya, tumekwisha kupanga hivi, chakula ndo kama hivi, tukisema ndo kujishikisha kwenye maisha ya kibiashara.
Mm.
Ya biashara yenyewe ni kutumia kwenye mgongoni kwa mtu, kama mwenyewe katoka kwenye eneo lake la biashara, ndio maana nakupatia mimi kufanya hiyo biashara.
Wewe sasa hivi unafanya biashara gani?
Ndio hiyo biashara wanafanya ni ya miogo, ya kukanga muogo.
Changamio. Omari ambaye tunamuona hapo mdogo wangu huyu, na wewe na familia yako kwa ujumla, umesema una watoto watatu. Labda mtu anaweza akajiuliza hawa watoto watatu pengine hawatoshi kumwangalia mama pamoja na mdogo wake pengine Omari.
Hataendekana, haiwezekani, hayatoshi kabisa yani baba. Kipato chao wanachopata ni ndio kama hivyo, wanapiga debe barabarani hapo.
Mm,
Wakipata 200, haya mama ndio yetu tuliopata, nyingine utakuta wiki na katika.
mm,
Na unapata kwenye ujirani tu, jirani mwema kama hivyo wanaponisaidia akiwa na 200 yao.
mm,
Haya mama, wanapitia kwa njia doto, chukua hela ya soda hii. Sasa ile baada ya hela ya soda kununua soda, tunanunua chakula pate kula namna hii.
mm. Sawa sawa.
Ndio unaokuwa nao ndio huo.
Mtazamaji, tuko kwa Mama Omari hapa na ambaye ametufanya tufike hapa ni kaka yangu hapo, mdogo wangu Omari, ambaye nikimwangalia bila shaka mama atakuwa na maelezo mengi ya kutupatia juu yake, hali yake na namna anavyojiendea katika mahitaji yake ya kila siku. Omari yupoje? Yupo katika zile harakati ambazo kila mmoja anazifanya, labda kulala, kwenda shule, kwenda katika kukidhi baadhi ya haja. Omari hizo zipoje kwa upande wake?
Omari ndio kama kwenye haja, kwenye mambo ya haja, ndipo haja kama haja kubwa, nafikia jukumu la kumsaidia ndani kwenye hoti la kwenye poti, kwenye kumuogesha, namuogesha humo ndani, nikimuogesha kimaliza nafuta maji yale, ndio namweka kwenye mazingira ya kukaa kwenye sehemu yake ya godoro, namsogea, anasogea, namwambia sogea, anasogea, nafuta maji, anapanda kwenye godoro lake, anapata kuanza kuvaa mwenyewe, sababu nishamfundisha uwezo wa kujivisha.
Mm, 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 mm,
Namwambia vaa hivi, anavaa, fanya hivi, anafanya. Ndio changamoto ya Omari ndio hiyo. Sasa kwenye kulala napo ndo kama hivyo, ulalaji wake ndo hapo. Kwenye godoro nilisaidiwa godoro ndio ile upande anaolalia, na godoro lenyewe lishachoka tayari, anakwambia mimi nataka nilale tandani. Naambia kitanda utakipata hapa, tulilie tupate sehemu ya kukaa tu kwanza.
mm,
Mambo ya kitanda tuweke pembeni kwanza baba. Ndio changamoto ya Omari hiyo. Na mambo ya kula kula hapa ndio hivyo hivyo, ukipata sawa, amepata hajapata sawa, unakuta na changamoto ndio inakuwa hivyo.
mm. Mtu anaweza akajiuliza kabla hatujaendelea hatujaelekea mbele zaidi na kutaja ni kipi ambacho kwa anatizama aweze kukiunga mkono, kukuunga mkono. Anaweza akajiuliza, Mama Omari, wewe una nguvu, kwa nini hutoki sasa kwenda kufanya mambo mengi zaidi? Kipi ambacho kinakukwamisha labda?
Kinachonikwamisha mimi kutoka kwenda mambo sehemu mbali ya biashara, kinachokwamisha kwa jinsi ya kutaka kitaka kujisaidia haja kubwa, akitaka kujisaidia hivi namna hii au chakula, ndio kinakonikwamisha kwenda mbali, inabidi nikae jirani jirani hapa hapa.
Mm, mm,
Na ukitaka mwanangu kutaka kusema ajisaidie au kula, nimkimbilie je nimwangalie, anapata pata kula, nampatia kula, napatia kumsaidia haja kubwa, akimaliza hapo namwachia hapo, natoka kidogo.
mm,
Nikiona tena bidi nirudi tena nyuma nimwangalie, siwezi nikamwacha muda kutwa nzima bila kuonana na Omari, inakuwa ni ngumu kwangu.
mm. Kwa kifupi ni kwamba hauwezi kuwa mbali naye kwa sababu wewe ndo mtu pekee ambaye upo naye karibu kusaidia.
Mbali naye, kuwa naye mbali ndio hivyo. Ndio mtu peke yangu pekee ya kumsaidia, niko naye karibu.
Haya, mtazamaji, tupo kwa Mama Omari Na Omari mwenyewe ndo huyo ambaye yupo chini. Kikubwa zaidi ni mlemavu, lakini ulemavu wake ni una changamoto ndani yake, kwa sababu anapokaa ndio hapo hapo, na ikihitajika kwa namna nyingine, namna ya kutembea na nini. Kwa hiyo ndo sehemu ambayo tunahitaji tuiangazie, tuone tunamsapoti vipi kwa ambaye anatutizama, kwa sababu lengo la kamera ya Khidma TV kufika hapa ni kuja kumuonyesha yule ambaye anatutizama kwamba kuna kheri hapa ambayo anaweza akaiona na yeye akaiunga mkono, na sote tukaweza kupata malipo mbele ya Mungu, kwa sababu ambaye hajali kuhusu kila anachopitia Muislamu mwenzake anakuwa hayupo katika ule ukamilifu wa imani yake na Uislamu wake.
Ndio.
Kwa ambaye anatutizama, tumeshaweza kufahamu mawili matatu. Ni kipi zaidi ambacho unakihitajia kwa jamii ambayo inakutizama ili iweze kukuunga mkono na kuweza kukutoa katika hali moja kwenda nyingine?
Nachotazamia ni pale nipate kwenye makazi ya kukaa tu kwa mtu.
Kazi ya kukaa
Makazi ya kukaa tu yani. Pata kama nipata kwenye makazi ya kukaa, najua mimi mama mtu na mikono na miguu yangu na macho. Naenda hiyo changamoto itakuwa kidogo na nini kwenye kukaa ndio pale kwenye changamoto. Lakini kwenye kwa kwenye
hapa ulipo, kwa kurudia tena ni kwa nani? Hapa tulipo hapa, kwa kurudia tena ni kwa nani?
hapa ni kwa mwenye nyumba, kuna mwenye nimepanga hapa.
Umepanga kodi shilingi ngapi?
Hapa nimepanga 20,000 kwa mwezi.
20,000 kwa mwezi. Na unamudu vizuri kulipa kodi?
Kienda kipindi na nyumba nalipa vizuri tu, nikipata changamoto nalipa. Kama hivi changamoto ya sasa hivi imekuwa kwangu ni ngumu, ndo nimeshindwa kulipa.
Unadaiwa kama shilingi ngapi?
100,000 kwa mwezi, miezi mitano.
Kwa miezi mitano nakudai 100,000. Omari, huo ni upande umesema ukipata wadau kuweza kusaidia sehemu ya makazi, kwa maana aidha kukuwezesha kukupangia au kukuwezesha kiwanja chako pengine na ukajengewa hata chumba na sebule kwa kuanzia, yote itakuwa ni kheri.
Kuniwezesha kwa sehemu ya kukaa, kunipangia, kuniwezesha.
Hiyo ni la kwanza. Na kwa upande wa Omari ambaye upo naye, ambaye ndo anakufanya muda wote uwe hapa, ni nini ambacho unamuombea kwa watazamaji ambao wanatutizama?
Nachomwombea Omari ndo kwa kupata sehemu ya kukaa Omari, nachokiomba hicho kwa kwenye tunachoomba hicho nipate sehemu ya kukaa Omari. Changamoto ndio hiyo aliokuwa nayo, nipate sehemu ya kukaa hata kama nisipopata kwenye mzunguko wa mahitaji kwenye kula, yaani kilio changu mimi nacholia kwenye kukaa tu Omari, nifanikishe
Kwa maana ukimaanisha sehemu ya kukaa kiti nini, wheelchair.
china chenichea nayo ile apate ile ya kupanda mwenyewe kama nyengazi ya kujisaidia mwenyewe kupanda, sio sio ya kupandishwa. Ile ya kupandishwa kwangu ni mtihani, nashindwa, nakuta nikimbeba muda siku mbili tatu tu na kitandani, nakuwa ni ngumu kwangu kumsaidia. Sasa naomba ile ya kupata apate ile ya kupanda mwenyewe, anajikakamua, anapanda, anajisukuma kwenye chair,
Kwa maana wheelchair ambayo itakuwa ni ana wheelchair sasa hivi
kwenye chair anayo, lakini ndio ya kumbeba, umbebe umpakize kwenye baskeli.
ambayo haitumii sasa hivi,
Ipo na
kwa maana yake inahitajika wheelchair ambayo ama viti vya unaweza kusema viti vya kubebea wagonjwa ambavyo vitakuwa ni vya tofauti na hivi ambavyo vimezoeleka, au sio? Ambacho kinahitajika kiwe ni tofauti na hivi ambavyo vimezoeleka, iwe ni ile ambayo ipo katika mfumo wa tofauti kulingana na mazingira ya mdogo wangu Omari.
sasa.
Mtazamaji, bila shaka unaweza ukaielewa hiyo kwamba mdogo wetu Omari hapa hitajio lake kwa hivi sasa ni tuseme ni vile vibaskeli ambavyo vinatumika kwa watu wenye mahitaji maalumu na ulingana na mtu mwenyewe, kwa sababu kuna mtu ambaye ana nguvu za mikono yote, ana mahitaji maalumu, lakini ana nguvu za kuweza kumudu kuendesha hivyo vibaskeli ama wheelchair na zipo za aina tofauti tofauti. Kuna ile ambayo anaendesha muhusika mwenyewe na kuna ile ambayo anaendeshwa ama anasukuma na kuna ile ambayo inajiendesha yenyewe. Sasa kulingana na mdogo wangu Omari ambaye tuko na mama yake hapa, kwa maelezo ni kwamba kiti cha wagonjwa anacho ambacho kwa mahitaji yake yeye hakiwezi kumsaidia hivi sasa kutokana na kwamba umri wake umekuwa ni mkubwa, lakini kuweza kubebwa na kunyanyuliwa Ni kazi. Mama, huwezi kumbeba na ukamnyanyua ukamweka kwenye kiti cha
Na kumbeba unaweza kumbeba. Sasa unakuta unashikwa sasa na nguvu, na uzito wa kunizidi sasa. Unakuwa ukimbeba ile umebeba umepeka umeweka kwenye chair. Na kuja ukimshusha tena kumshusha uweke chini, urudishe mtoto kwenye chair. Unakuta asubuhi unakuta mwili wote hauna nguvu. Sasa ile nguvu ya kumsaidia tena kusema kumuogesha. Unakuta namwambia hata muda siku mbili, naambia mwanangu leo siwezi nikakuogesha, najisikia mwili wangu hauna nguvu. Nakaa siku mbili mtoto bila kuoga. Inakuwa haipendezi ile. Natakiwa aogeshwe kila wakati, kila baada ya masaa nini, muda kwa kutwa kwa mara mbili. Na sasa unakuta mara mbili simuogeshi mara mbili. Namuogesha mara moja ndio mpaka naweza mpaka kesho au kesho kutwa nitamuogesha tena. Anakutwa nini?
Hapa umesema umepanga, mnaishi wangapi kwenye hicho chumba kimoja?
Naishi watatu.
Watatu, ambaye ni wewe,
Huyu na mwanangu mwingine anasoma.
mume wako yuko wapi?
Mume alitoka, aliona hali hai kama mazunguko kama haya au mtoto alitoka muda mrefu sana. Toka mwaka 2000 na yani mwaka tuseme mwaka 2010 ndio wasana na yeye tukawa hamna kabisa na watoto.
Baada ya kuona changamoto ya mdogo wetu.
Changamoto ilikuwa na yeye. Yani hii changamoto amekuja, yani kimikawa changamoto. Yani kila kicha anaangalia anaona huyu mtu abadilike, anakwambia tu ukikaa anakwambia mimi katika familia yetu hamna walemavu. Hamna walemavu. Sasa ndio hapo kuliko nipiga changamoto, nikasema basi mradi Mwenyezi Mungu kanipa, siwezi nikabwaga kama utapobwaga wewe, mimi nitamlea mtako yote Mwenyezi Mungu kanigea. Na kwa Mwenyezi Mungu kanipima imani, naweza nikamlea au nikamtupa. Sasa na mimi siwezi nikamtupa kwa nini? Mimi nimelelewa na mimi nilee.
Sawa, mtazamaji ambaye anatizama hapo afahamu ni mambo gani kimsingi ambayo ukisaidiwa utakuwa umetoka kwenye hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Ni mambo gani ambayo unayahitajia kutoka kwa wadau ambao wataweza kufikiwa na video hii na kutazama wakaweza kuiangalia ili waweze kusema tunasaidia katika moja mbili gani. Mambo gani ambayo ukisaidiwa itakuwa imekutoa katika hali moja na kukupeleka katika hali nyingine, kama ulivyosema hapa umepanga, na hata mazingira nikiangalia kwa kile choo hatuwezi kusema hapafai, kwa sababu ndio hivyo mnaishi, maana yake panafaa, lakini kwa mazingira ya mdogo wangu Omari hapo na hali yake kwa choo kile si salama sana kwake, japo kwa watu wengine binadamu ni salama.
Ndio, hapana. Kwa binadamu ni salama, lakini kwa Omari ni si salama. Omari nimewasi kumweka tuchie pale toka mwaka juzi. Sasa fatana nilikuwa nachukua nasafisha choo naweka viatu. Ile changamoto wenzangu kuvaa vile viatu vya kule chooni. Nakuta jukumu la kununua kiatu naweka. Wenzangu wakawa kuvaa viatu vya chooni wanavyovaa, wanachukua viatu wenyewe viatu vyao vya miguuni wanaingia chooni moja kwa moja. Nikiambia jamani, angalieni mtoto nilikuwa naye, huyu ni wa kwetu wote, sio mmoja. Angalieni usafi, wekeni kwenye usafi. Utaweka kwenye siku mbili vile unaona kunakuwa vizuri. Siku inayofuatia tena kunakuwa hali inabadilika. Sasa nikaona mwanangu atabeba maradhi. Nikaona bora niogeshee ndani, nifanyie shughuli zake ndani moja kwa moja. Ndio changamoto niliyopata mimi kwa huyu mtoto.
Kwa maana yake changamoto hiyo inaweza ikatatulika pale ambapo utakuwa umepata makazi ambayo yanaendana na Omari, aidha kwa kupangiwa au kaja watu.
Hii ni changamoto. Ehe. Kwa kupangiwa hivyo, kwa kupata kujenga, atakupatia sehemu anajisaidia mwenyewe hivi. Hapana kwa Omari kama chooni, chooni mwenyewe atakutambana kwenda chooni kujisaidia. Kwenye maneno kwenye kujisaidia akimaliza apatikane mtu wa kumsaidia sasa na yeye kumnawisha. Mkono wa kulia afanye kazi ile kubeba kopo la maji akajinawisha. Inakuwa ni ngumu, inabidi umchukue maji wewe ndio umwagilizie anawe. Na kunao mwenyewe ananawa, mikono mwenyewe anatumia.
Omari anasoma? Anasoma.
Omari alikuwa anasoma muda, nilimwachisha mwaka 2018
Kwa nini ulimwachisha sasa?
kwa changamoto hiyo ya kubeba, nikawa kwangu ni nzito sana. Kwa elimu walimu ndo akaniambia nimtafute mtu wa kunisaidia kumpeleka na kumrudisha. Changamoto ilishinda mtu wa kunisaidia kuipesa, kumlipa kipesa kwangu ikawa ni ngumu. Nikiangalia ningekuja nyumba nataka kula, kuna wataka watoto na kumlipa yule mtu kwa mwezi au kwa wiki. Unaweza kumwambia nitakulipa kwa wiki, imefika kwa wiki hela haijafikia. Ndio maana tuna mwanzo wa nini? Kulumbana. Sasa mimi nilishindwa kwa hilo, yani mambo ya kulumbana.
Kwa maana yake kama atapata watu wa kusapoti anaweza akarudi shule kuendelea.
Shule anarudi kuendelea.
Sawa. Turudi pale kwa kumalizia mama wangu ambaye anatutizama pale, alafu baadaye uje kutaja mawasiliano na tuje kumsikiliza mwenyeji yeye anapowatazama kila siku hali zenu.
Sawa sawa.
Kwa ambaye anatutizama hivi sasa, akusaidia ama akutazame katika mambo gani makuu ambayo moja lake ama yote yakiweza kufanikishwa kutatuliwa, utakuwa umetokana na hiki kilio ambacho hivi sasa tunakizungumzia.
Kwa kibiashara sasa.
Na biashara.
Kibiashara nikipata sehemu ya kuweka mchango kupanda jirani na sehemu na makazi ninayokaa. Hapo nitapopatikana nitakuwa kwenye msaada kunisaidia, hapo nitakuwa nashukuru. Sasa kwa kwenda kusema ni mbali ya biashara na kwa mtoto na kwangu inakuwa ni ngumu. Siwezi kuifanya. Kusema nitoke kule nije kumchungulia mwanangu inakuwa sio rahisi.
Kwa mfano biashara gani unaweza kuifanya
Biashara mimi naweza nikafanya mama ntilie.
kama ntilio
Mama ntilie naweza kuifanya.
ambayo mtaji wake unaweza kuwa shilingi ngapi?
Mtaji wake ni 100,000 tu.
100,000. Mtazamaji, Mama Omari, kikubwa zaidi ambacho nimeweza kukifahamu kutoka kwake yeye, kuna mambo matatu makuu ambayo anahitajia. Moja ni kiti maalum ambacho kitaendana na mazingira ya mdogo wangu Omari, ambacho ni cha mtu mwenye mahitaji maalum. Lakini kiti hiki si wheelchair kama hizi ambazo tumezizoea, ambazo zinatumika kwa wagonjwa mahospitalini na watu tofauti tofauti. Kwake yeye hiyo itakuwa hakimsaidii kwa sababu mama yake hana uwezo tena wa kumnyanyua na kumpandisha kwenye viti kama hivyo. Kulingana na Omari sasa hivi ana miaka mingapi?
Ana miaka 21.
Miaka 21, ni mkubwa na umri unaenda, japo wanasema mwana hawezi kushindwa kumbeba mwana, lakini hufikia wakati mzazi umri unashuka na nguvu zinapungua na mtoto sasa ndo anahitajika kumbeba mzazi. Sasa kwa Omari hawezi kumbeba mzazi wake, na mzazi wake nguvu zinakuwa zinamwishia kwa sababu uzee nao unakuja muda si mrefu. Pengine ni bibi, kama Mungu angemjalia Omari leo hii angekuwa na yupo timamu, pengine Omari angekuwa ashamletea mjukuu, kwa umri wake angekuwa ni bibi. Kikubwa ambacho kinahitajika hapa ni kiti ama wheelchair maalum ambayo itaweza kumsaidia Omari ili aweze kupanda mwenyewe na kwenda sehemu tofauti tofauti, na hata imwezeshe pia Omari kurejea shule. Lakini halikadhalika katika maongezi ya mimi na mama hapa, kitu kingine ambacho anakihitajia ni kuwezeshwa mtaji kwa ajili ya biashara. Na amesema hapa biashara ambayo anaweza kaiweza ni biashara ya mama ntilie, ambayo kwa yeye ameweza kusema inaweza ikagharimu 100,000 kwa mtaji peke yake. Maana yake hapo hujaweka frame, hujaweka na mahitaji tofauti tofauti. Kwa maana yake mtaji wa kibiashara ni kama vile tunaweza tukasema 500,000 ili uweze kulipia frame, uweze kununua hizo bidhaa na uweze kuanza biashara ya mama ntilie hapa Mlandizi karibia na hospitali ya zahanati. Lakini alikadhalika Mama Omari yeye amepanga hapa tulipo, amepanga na anadaiwa kodi ya miezi 5. Na licha ya hiyo yupo kwenye, amepanga katika chumba hiki kimoja na anaishi yeye pamoja na Omari na binti yake. Kikubwa kwa sisi ambao tumejaliwa kufika hapa na wewe ambao unatutizama hapo, ni mazingira ambayo kwangu mimi na hata kwako wewe, hata ukiambiwa bure uishi hapa hautoweza kuishi kulingana na mazingira ambayo yapo. Sasa tafakari, Mama Omari yuko na Omari katika hali hiyo na anaishi sehemu hii, lakini licha ya kwamba kodi yake ni ndogo sana, shilingi ngapi kodi?
Kodi 20,000.
20,000, lakini bado hiyo 20,000 imekuwa ni changamoto kubwa sana. Imefikia hatua anadaiwa miezi 5 hivi sasa. Na imani kwa wale ambao mnatizama, tunaweza tukayafanikisha haya yote katika kuyatatua, moja, mawili ama yote kwa ujumla, kwa sababu mtaji wa 500,000 kwa biashara yake ya mama ntilie na imwezeshe kulipa sehemu ya fremu ambayo kwa makadirio inaweza ikafika 70,000 ama 50,000 kulingana na eneo hili, si hela nyingi sana. Na kadhalika hela ya kumwezesha kutoka katika sehemu hii na kwenda sehemu nyingine, Ama kupata kiwanja na kujengewa angalau hata chumba kimoja na sebule si hela nyingi sana kulingana na mazingira ambayo huku yupo. Lakini alikadhalika Omari yeye ndio mhusika mkubwa zaidi, kwa sababu mama Omari yeye muda wote yuko naye, na hivi vitu vikipatikana itakuwa ni sehemu ya kumsaidia Omari. Yeye kikubwa zaidi anachohitajia ni wheelchair ambayo itaendana na yeye mwenyewe, kiti cha mtu mwenye mahitaji maalum, lakini isiwe ni wheelchair ambazo tumezizoea kwa ajili ya kuwabebea wagonjwa, la hasha, iwe ni ile ambayo itaendana na yeye, kwa sababu hapo alipo hasimami wala hainuki, maana yake hata tembe yake ni ya chini. Hivyo vile vya kupanda kama kile cha kupanda kama cha wagonjwa, yeye kitakuwa akimsaidii pale ambapo atakuwa peke yake, kwa sababu atakuwa hawezi kupanda. Kwa hiyo itahitajika kile ambacho kiko chini na hatotumia nguvu yeye, kwa sababu kwa maelezo ya mama yake mkono wake mmoja haufanyi kazi. Mama, tutajie mawasiliano yako, lakini alikadhalika mwenyeji wako naye atakuja kuongea hapa, atuambie yeye kwa upande wake anapowatazama na labda akazie katika hayo uliyoongea. Kwa utaja mawasiliano yako ambayo watu watakutafuta, lakini alikadhalika kwa kutuma chochote kitu pamoja na namba na jina hiyo namba. Karibu.
Namba ya simu ni 0674 83 10 12.
0674 83 10 12.
Elizabeth Mbuhu.
Jina litatoka
Nitatoka Elizabeth Mbuhu.
Elizabeth Mbuku. Mtazamaji ambaye unatizama, hiyo ndo namba ambayo utawasiliana na Mama Omari kwa ajili ya kutuma chochote kitu kile, lakini kubwa zaidi si chochote kitu, ni kwa ajili ya kufanikisha kuyatatua haya mambo matatu: wheelchair kwa ajili ya mdogo wetu Omari ambayo itakuwa inaendana na mazingira yake, lakini halikadhalika kumwezesha Mama Omari mtaji wa kibiashara ambapo amesema mama ntilie inamfaa, na kwa mtaji ambao anauhitajia ni 100,000, lakini tukimwezesha pia pesa kwa ajili ya kupanga katika fremu angalau kwa mwaka mzima, ili biashara ikiwa inakuwa asisumbuke kuhangaika na kodi, itakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo fremu akipata kwa mazingira haya Mlandizi ya hospitali ya zahanati, fremu 50,000 itakuwa ni bora zaidi, pamoja na mtaji wa biashara. Kitu kingine ni sehemu anayoishi wamepanga na si rafiki sana kwa maisha yake yeye mama pamoja na mdogo wetu Omari kulingana na uhitaji wake. Lakini halikadhalika tukiweza kumsaidia akapata sehemu nyingine ya kupanga ikawa ni nzuri zaidi kuliko hii, tukizingatia zaidi sehemu hiyo itakuwa imezingatia uhitaji wa mdogo wetu Omari katika upande wa choo, ili pawe ni penye kuendana na yeye kiusafi na halikadhalika. Haya ndio mambo ambayo Mama Omari anahitaji kusaidiwa kupitia nambari ambayo amehitaji hapo, ndio nambari ambayo unaweza ukatuma mchango wako. Hivi sasa tutamsikiliza mwenyeji ambaye ndiyo alitufanya tufike hapa. Mtazamaji, tupo kwa Mama Omari hapa, lakini kubwa zaidi sisi Khidma TV hatukufika hapa Mlandizi kwa sababu sisi tumetokea Dar es Salaam, hatukufika hivi hivi. Kuna mwenyeji ambaye ndo ameweza kuliona hili na akasema hapana, lazima jamii iweze kuona. Siku zote yule ambaye hatoguswa na kila ambacho anakiona kwa jirani yake ama kwa Muislamu mwenzake popote pale alipo duniani, basi imani yake inakuwa haijakamilika. Ukhti hapa yeye ndo aliguswa na hili na akaweza kuwasiliana na baadhi ya watu na hatimaye sisi Khidma TV kuweza kufika hapa. Dada, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Waitwa nani dada?
Naitwa Mwanaasha Saidi.
Mwanaasha Saidi.
Ewa.
Khidma TV tumeweza kufika hapa, lakini kubwa zaidi kwa mawasiliano yako na kwa uwenyeji wako. Hebu wajuza wale ambao wanatutizama hapa ni wapi, imekuwaje wewe uko hapa na ukaweza kutufikia Khidma TV na hatimaye leo tumefika, na kisha uje kumzungumzia mdogo wetu Omari na wewe ulivyomfahamu na ukaguswa na kuchukua hatua moja mbili tatu.
Hapa ni Mlandizi, maeneo ya zahanati, hospitali yetu hii. Hapa ukifika hapa umeshafika kwa Omari.
Omari nimewafahamu badala ya kuhamia maeneo haya. Nimeguswa na Omari nikimuona vile anavyotambaa na mazingira ya familia yake.
Naam.
Basi kuna siku moja nilimuita mama Omari pale nyumbani, tukakaa tunapiga story, sio kama namuuliza kwa kumpeleleza, hapana. Tukawa tunapiga kama story yani. Tulipopiga story kuna kitu niligundua yani kwake. Japo unamuona ana furaha lakini anapitia changamoto kubwa sana.
Sawa sawa.
Nikasema hapana, kuna makaka zangu ambao tumezoeana kipindi nipo nje huko.
Naam.
Kuna makaka zangu tumezoeana, tulikuwa tunasaidia watu mbalimbali.
Naam.
Nikasema hata kama nipo hapa Tanzania, ngoja niwasiliane nao tuweze kumsaidia chochote huyu mwenzetu.
Sawa sawa.
Kweli nikawasiliana na kaka zangu wale, kwa bahati nzuri alhamdulillah rabbil alamina akafanikisha hili swala. Kwanza kabisa nilikuwa najua wheelchair hana. Lakini nilivyoongea na yule kaka akaniambia nenda kamuulize mama yake kwanza, je, wheelchair hana? Nilivyokuja kumuuliza akanambia wheelchair ipo, lakini wheelchair aliyokuwa nayo ni ile ya kumbeba. Na unavyomuona rafiki yako, maana tumezoeana sana na huyo Omari,
Naam.
ameshakuwa mbaba.
Baba.
Kwa hiyo kitendo cha kumnyanyua,
Mama, hiyo wheelchair unaweza ukaileta hapa tuione. Itakuwa bora ili watu sio wakahamasika zikaja wheelchair nyingi ambazo hazitomsaidia.
umeona ile wheelchair, akanambia, nikaja kumuuliza mama mtu, akanambia wheelchair anayo, tena nimepata ile ya choo kabisa, lakini sasa ni lazima nimbebe na kumshusha. Sasa nitambeba mara ngapi na kumshusha mara ngapi?
Mara ngapi?
Umeona? Kwa hiyo ikabidi nifanye nini? Ikabidi ni nini? Nimwache tu mwenyewe abuluzike. Kaambia da, kwani kuna wheelchair za kisasa ambazo tunaziona mtu wanapanda. Akaniambia mkono wake mmoja haufanyi kazi, ila mmoja unafanya nini? Unafanya kazi.
Okay.
Kama kuna wheelchair ambayo special kwa watu kama hawa, nitashukuru, kwa sababu hata shule nimemkatisha kwa ajili hiyo ya kumbeba na kumshusha.
Mshusha.
Nikamuuliza, je, chooni mtoto anaenda? Akasema chooni hawezi kwenda kwa sababu hii nyumba ilikuwa ni ya wapangaji. Hapa ilifanya kupigwa na mvua ile, sijui nini, upepo ile ikapeperuka, yani ndio maana umeona watoto wameondolewa huko.
Sawa sawa.
Ndio wamebaki tu wao huku kwa sababu kwao kumepona. Kwa hiyo kulikuwa public choo kama mazingira unavyoyaona. Kwa hiyo ndio nilivyoomba hii wheelchair wakaletewa na Wasamaria wema hivyo hivyo.
Naam.
Kwa hiyo Omari anajisaidia humu ndani na kuoga humu ndani. Kaambia nikashtuka mwenyewe binafsi. Kaambia inawezekana vipi? Basi akakaa anatambaa chini, nikamuona, nikaanza kumuuliza mama yake maswali mawili matatu. Ndo akaniambia walizaliwa mapacha, wote walikuwa hivi hivi. Mmoja amefariki, nimebaki na Omari, ndo kama hivi na nani. Basi nikasema ah, haya, la je, nikiwatafuta watu wakitaka kuja kukuoji utalizia? Akasema nitashukuru, maana nimehangaika sehemu mbalimbali, lakini tu nimeishiwa kuletewa kiti, basi sina nani la maana. Kabla basi inshallah subiri nijaribu kadri ya uwezo wangu, Mwenyezi Mungu akifungua heri yake inshallah.
Sawa sawa.
Ndio hivi mpaka leo mmefika.
Mama Omari kwa maelezo yake ni mtu ambaye hajazoea labda kuongea mbele ya kamera, anakuwaga kuna changamoto zake. Wale ambao ni wazoefu wa mambo haya sasa katika kuomba misaada wanajuaga namna kujitetea. Kwako wewe ambaye ni mwenyeji wake, mwenyeji wetu hapa na jirani yake Mama Omari, na unavyomuona Omari na mama yake Omari mwenyewe, unaweza ukaweka mkazo kwenye mambo gani ambayo akisaidiwa Omari pamoja na mama yake maisha yao yatakuwa yamepiga hatua moja kwenda mbele?
Yaani kwa mama Omari kitu cha kwanza cha kumsaidia. Kwanza mimi namuonea sana huruma Omari.
Kama kuna wheelchair ya kisasa ambayo huyu anaweza akapanda ikashuka yani hivi akaweza kupanda tofauti na ile,
Mm. Mm. Hebu ngoja kwanza hii tuilete hapa.
umeona?
Hii mwanzo Mama Omari alituambia anayo Omari, au sio? Hii ni ya Omari, au sio?
Omari.
Ambayo hii mama umesema imsaidie Omari.
Hii hapa imsaidie Omari kwa sasa.
Mm.
Yaani yeye umsaidia kama utapo ukimbeba utamweka kwenye kinchea ndio utapomsukuma ndio inapokuwa.
Mm.
Lakini kwa kusema kupanda mwenyewe ni kwa ni ngumu.
Sawa sawa.
Ehe. Hapo kuna kunishinda kwa Omari kumsaidia kumbeba.
So, mm. Mm.
Changamoto ndio hiyo, ni kumbeba na kupata mimi maumivu na kuwa makali kwangu. Sasa ndio mwachie hapo kumwekea namweka, lakini sio vile sana.
Sawa, mtazamaji, kwa maelezo ya Mama Omari ni kwamba wheelchair ipo hii hapa, lakini watatupatia maelezo zaidi kwa nini ihitajike wheelchair nyingine. Ndo kama alivyosema, hii tayari iko juu sana na Omari yeye yupo chini. Kwa maana yake ni kwamba hata akiwa peke yake hawezi kuipanda, maana yake ni mpaka apatikane mtu wa kumpandisha, na mtu wa kumpandisha yenyewe ndio bi mkubwa pale, ambaye kwa hivi sasa mikono yake nguvu tena za kumnyanyua Omari kila siku hazipo.
Ndio.
Ili unalizungumziaje katika kumwelezea mtu juu ya wheelchair ambayo inahitajika?
Mimi ni kwa ushauri wangu nilikuwa tunaomba kwa sisi ambao waga tunachangia, naonaga kuna wheelchair za kila aina.
Mm. Mm.
Sasa kama kuna uwezekano ya wheelchair ambayo inamfaa Omari, basi asaidiwe, ambayo itamsaidia kupanda mwenyewe, kwa sababu mkono wake mmoja una nguvu, mmoja ndio hauna nini, hauna nguvu.
Naam. Naam. Mm. Mm.
Au kama kuna mtu anaufahamu hii wheelchair inaweza ikashushwa na ikafanya kazi, basi tutashukuru pia akitusaidia, umenielewa.
Mm. Mm. Mm.
Pili, tungejitahidi tumpatie hata msaada Mama Omari wa biashara ambayo wa maeneo haya haya alipo hapa Mlandizi.
Mm. Mlandizi hapo. Mm.
Au kama kuna mtu ana sehemu yake ya makazi ambayo amejenga, labda hana mtu wa kukaa, akamtoa Mama Omari hapo, kwa sababu Mama Omari hapa amepanga, umenielewa?
Mm. Mm. Naam. Mm.
Hapa amepanga na maisha ya kodi ni changamoto kwake. Sema mwenye nyumba huyo, alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu amempa imani, hambuguzi, umenielewa?
Mm.
Hanamdai lakini hamgasi, kwa sababu hali yake anaiona, umenielewa?
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo angepatikana mtu kama mtu ana nyumba yake au ana kisehemu chake, akamsaidia Mama Omari na mwanawe wakaweza kwenda kukaa pale, pia itamsaidia Mama Omari, umenielewa?
Mm. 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 Sawa sawa. Itamsaidia.
Au la sha, kama kuna mtu ana uwezo au watu, kama kawaida yetu sisi Waislamu kusaidiana, inshallah tumtafutie kisehemu Mama Omari,
Mm. Naam. Mm.
tumpatie hata chumba na sebre, kwa sababu humu ndani hawana mwanga.
Mm.
Hebu ifikiria wewe, huyo Omari anajisaidia usiku, mamake anamsaidia vipi? Yaani ingekuwepo si vile kuonyesha katika jamii kwamba ingekuwepo ina kizi au ina ruksa, ungeingia ndani uangalie mazingira yake, lakini itakuwa kama tunamdhalilisha mwana mama mwenzetu, umenielewa?
Kumzalisha. Mm. Nitamani tuonyeshe kamera lakini kimaadili itakuwa si mzuri, haipendezi.
Dili haipendezi. Ungeangalia hali ya Mama Omari.
Japo umeturuhusu. Mm.
Lakini kwa haya mambo ya mwenzetu kutambaa hivi kidogo inaleta huzuni. Kuzaliwa hivi hamna mtu anayependa isipokuwa ni kadari ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo hebu tujitahidi kadiri ya uwezo wetu tumsaidie vitu vitatu.
Mm.
Wheelchair ambayo inashuka ya kisasa, ambayo huyu kijana apande mwenyewe aweze kujisogeza anapoenda.
Itaendana. Naam.
Pili, biashara, apate kibiashara Mama Omari.
Mm.
Tatu, apate kijisehemu cha kukaa, kiwe cha kupanga ambacho kina mwanga, ama sehemu ya kuishi daima, ili apungukane na masuala ya kodi, kwa sababu hebu meji afikirie kula, afikirie kodi, afikirie pesa ya mwanafunzi kumpa yule anayeenda shule.
Naam. Mm. Kodi. Mm. Mwanafunzi. Mm.
Ana kazi gani? Hawezi kufanya kazi nje na Omari. Anakaanga miogo, miogo anayokaanga mtu mwenye kijiwe chake kile akiwa hayupo ndo anakaanga.
Mm.
Nampa mtaji kanga, Mama Omari anakaanga.
Mm.
Lakini hauwezi kuchukua ile miogo na wewe ukakaanga hapo kwa hapo kwa sababu itakuwa fitna.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa. Mtazamaji, nadhani maongezi yetu yamefika tamati kubwa zaidi. Tumeelewa nini ambacho Mama Omari anakihitajia. Ni mambo matatu tu: wheelchair ambayo itakuwa inaendana na Omari, iwe ni ya kisasa na ambayo ataweza kujisukuma mwenyewe, au pia iwe chini kabisa tofauti na hii ambayo tunaiona hapa, kwa sababu Omari hawezi kupanda peke yake, na hata mkono mmoja ndio pekee ambao una nguvu ya kuweza kusukuma. Kwa hata wheelchair ambayo itapatikana kwa wale ambao mtahamasika na mtaguswa na hili, iwe ni ile ambayo itaendana na yeye, kwa sababu mkono wake mmoja ndio una nguvu na ambao utaweza kumuendesha kwenye hiyo wheelchair, na iwe chini ili awe ana uwezo wa kuipanda yeye peke yake, na halikadhalika biashara kwa Mama Omari, ili isiwe kila siku sasa sisi tunakuja hapa kwa ajili ya kuwaomba wadau mbalimbali, tuweze tumwezeshe Mama Omari ili aweze kujikimu kwa mahitaji tofauti tofauti yeye na mwanawe, kama alivyotuambia mumewe alimkimbia toka pale ambapo mwanawe huyu alipoanza kupatwa na changamoto hizi karibia mwaka 2000 na ngapi, Mama Omari? Mume alitoweka
2010.
2010. Kwa hiyo ni muda mrefu kweli kweli. Sisi Khidma TV hatuna la ziada, au bibi hapo kuna lolote la kuongezea?
Hapana, mimi sina la kuongezea zaidi. Mama Omari amehojiwa sana, amenani sana, lakini alichopata hamna. Kwa hiyo kwa sisi naomba tujitahidi Waislamu wenzangu, umoja ni mshikamano na swadaka ndio kheri yetu kesho kwa Mwenyezi Mungu. Basi tujitahidi kadri ya uwezo wetu kumsaidia Mama Omari.
Mama Omari, tukumbushe tena zile namba zako ili tuweze kuzitaja tena. Ni ngapi?
0674
0674 83 10 12.
83 10 12.
0674 83 10 12. Hiyo na nambari ambayo utawasiliana na Mama Omari moja kwa moja, na kwa chochote ambacho umejaliwa kitume, na halikadhalika ukifanikiwa kupata wheelchair, wadau mkifanikiwa kupata wheelchair, basi mnaweza kuwasiliana na Mama Omari moja kwa moja, ama jirani yake. Kuna haja na wewe kutoa namba yako
Hapana, mimi naomba tu namba nani itumike namba ya Mama Omari, au la kama kuna mtu labda atahitaji WhatsApp, kwa sababu Mama Omari hana simu ya WhatsApp, ndio atakuja Mama Omari mwenyewe kuniambia kwamba kuna mtu amesema niingie WhatsApp.
Mama Omari?
Kwa hiyo mimi ndio tuta connect pale kwenye na simu yangu, tuta nani na ataongea na Mama Omari.
Ongea na Mama Omari.
Ehe, umenielewa.
Sawa sawa.
Hivyo.
Basi sawa, mtazamaji, hadi kufikia hapo hatuna la ziada kubwa zaidi. Tuhamasike na tuguswe na hili ili maisha ya Mama Omari kuanzia siku zijazo na kuanzia hivi sasa yaweze kubadilika na aye katika mazingira ambayo hata ukimwona utaweza kumfurahia insha Allah. Hatuna la ziada, endelea kufuatilia Khidma TV.